Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, Diamond Platnumz, Offset pamoja na BURNABOY. Moja kati ya story ambayo juzi kati hapa bwana iliweza kutrend sana na kuzungumziwa mitandaoni ni baada ya huyu Offset, moja kati ya mtu kutoka kwenye kundi la Migos, lakini vile vile huyu jamaa ndo mume wake na CARDIB, au sio? Huyu Offset bwana aliweza kucomment kwenye post ya BURNABOY ambayo BURNABOY aliweza ku post hapa tamasha lake ambalo linaanza tarehe 1 mwezi wa 7, alafu linaanzia huko Portugal. Sasa aliko huko Portugal, au sio? Sasa katika hii post yake BURNABOY, Offset akaja akasema check DM. Check DM, ambapo watu hapa wanatoa tafasiri mbili. Check DM maana yake kuna watu ambao wanasema pia kwamba kwa tafasiri haraka haraka check DM maana yake angalia DM, au sio? Sasa kuna watu ambao pia wakasema ni check DM, yani Offset alikuwa anamwambia BURNABOY kwamba ni check DM, au Offset kamtumia kitu DM BURNABOY, maana yake aenda akaangalie kuna kitu ambacho kinamhusu yeye. Sasa baada ya kuwa Offset kafanya hivyo kwenye posti hii ya BURNABOY kwenye akaunti yake ya Instagram huko, watu wengi waliweza kushangazwa sana kwa sababu ni hatua kubwa jamani, ni watu wakubwa hao. Offset ni mtu mkubwa sana kwenye kiwanda cha mziki, lakini vile vile kundi la Migos tunafahamu lilivyo kubwa na nini. Kwa hiyo kuonekana Offset anamwambia BURNABOY kwamba kuna kitu DM bwana, au ni check DM, au kuna kitu DM naenda kaangalia nimekutumia, ni kitu kikubwa sana kwamba mziki wa BURNABOY uko mbali mno, uko mbali sana. Yaani sasa na kwamba hapa nchini Tanzania itokee labda Diamond Platnumz anaambiwa hata na Chris Brown kwamba check DM, manake ni sifa kubwa sana. Au itokee labda hata huyo Offset pia amemwambia Diamond Platnumz kwamba check DM, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo watu wengi wakaanza kusema ya mziki wa Nigeria unavyofika mbali sijui nini nini, watu kama bwana wanawafuata wa Nigeria anakuambia sijui nini nini, mziki wao unaongea bwana, unaona bwana. Lakini sisi hapa Tanzania kelele zimekuwa ni nyingi, timtimu zimekuwa ni nyingi, hata hatufiki popote. Sasa Mange Kimambi pia amekuja na kugusia akasema kwamba Offset kamwambia BURNABOY cheki acheki DM yake, mtegemee collaboration muda wowote. Msiomjua Offset ni mume wa CARDIB. Mtasema wa Nigeria ni wachawi, kumbe kazi zao zinawatangaza, japo kauchawi wanako sana tu, lakini kazi zao ndo zinawatangaza zaidi, na juhudi pia, juhudi zao zinaonekana pia. Anasema washtueni kina Pru wale twaruka na Agodai Mabebe, waambieni waache kuloweka magodoro maji, wenzao wale wanaruka. Haya bwana, anasema kwamba waambieni, washtueni akina Pru wale twaruka Pru, lakini vile vile Agodai Mabebe, yani Harmonize hapo pamoja na Diamond Platnumz, waambieni waache kuloweka magodoro, maana wenzao wale wanaruka. Sasa baada ya kusema hivyo bwana, maana yake hapo ni kama vile amewaponda kwamba kina Diamond Platnumz wakaze msuli, wasijisahau sana, kwa sababu muziki sasa hivi kule nchini Nigeria unazidi kufika mbali zaidi, mataifa mengine anazidi kufanya vizuri zaidi. Tunaona hapa nchini Tanzania pia msanii kama Rayvanny Vanny Boy anajitahidi sana kulitafuta soko la nje sana, yaani nguvu yake kubwa mno iko kwenye soko la nje kuliko soko la ndani. Ndio maana mara nyingi sana hata collaboration zake nyingi sana ni za watu wa nje, kazi zake nyingi sana sasa hivi ni za watu wa nje. Hata Tanzania kukaa muda mrefu ni hamna, ni kazi sana, mara nyingi yeye yupo nje sana. Na hii hapa hivi ni kutokana pia na kufanya collaboration kubwa kama ile ambayo ametoa pia pamoja na Maluma, Mama Tetema. Ile ni moja kati ya collab moja kubwa sana ambayo Rayvanny kwa namna moja nyingine imempush katika kutanua soko lake la nje. Ndio maana hata collab hiyo imeweza ku be nominated kwenye tuzo tofauti tofauti kubwa ambazo hapa Afrika Rayvanny ndo amekuwa wa kwanza kuwa kuania kule. Lakini vile vile tuliona alienda kufanya show kwenye, ilikuwa ni tuzo za MTV ambapo kwa Afrika Rayvanny ndo anakuwa mtu wa kwanza kusimama pale na kufanya Na kufanya show. Ngoma yake hiyo hiyo ya Mama Tetema ambayo amefanya na Maruma. Kwa hiyo Maruma kwa namna moja nyingine amemsaidia sana Rayvanny, amempush kusogea katika kutanua soko lake la muziki kwa mataifa ya nje. Kwa hiyo Rayvanny anajitahidi sana, japokuwa yuko kimya kimya sana. Yupo kimya kimya sana, lakini kazi nadhani zitaongea zaidi kuliko maneno maneno. Rayvanny ndo hivyo kashajitengenezea muziki wake kwa namna hiyo kwamba bwana yeye ni kazi ziongee, maneno maneno yawe machache sana. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba Agodai Mabebe yeye yuko Kongo huko anafanya zake show. Huyu akaja akasema kwamba sawa Mange Kimambi dada wa taifa tutawastua. Kwa akaja akasema kwamba ujumbe wameupata, wafanye kazi na sio maneno maneno na utimu usiokuwa na maana, wataishia Mbagala tu wasipoangalia. Yes. Kwamba bwana wanatakiwa wafanye kazi na sio maneno maneno. Kwa sababu bwana wakiendekeza maneno maneno ndo hivyo wenzao wanazidi kuchapa mwendo mbele. Huyu akaja akasema siku zote tushagasema BURNABOY msimfananishe na vitu vya kijinga. BURNABOY bwana amemkuta Diamond kwenye game, au sio? Lakini sasa hivi muziki wake BURNABOY umekuwa ni mkubwa sana. Kama wewe ulikuwa hujui kwamba BURNABOY ni amemkuta Diamond, basi tambua hilo. Kwamba bwana Diamond kaanza kitambo sana kabla BURNABOY, lakini ndio hivyo BURNABOY bwana na muziki wake kiujumla unaenda mbali sana. Show za BURNABOY ambazo anakuwa anazifanya, maarena ambayo anayajaza, hatari kweli kweli. Wanasema uchawi upo Nigeria. Ukiangalia kweli uchawi upo Nigeria, japokuwa kina Diamond walisema fact ni kwamba kwenye pale kama pale ile arena ya O2 pale Uingereza. Anasema pale wa Nigeria wapo wengi sana. Uingereza wapo wengi sana. Kwa hiyo manake Mnigeria yoyote akienda pale unakuta robo tatu ya watu ambao wako mle kwenye ile arena ni watu kutoka pale pale Nigeria. Ni tofauti na mtu ukitoka kama hapa Tanzania uende pale Uingereza, utaambulia tu watu wachache kwa sababu watu wa pale wengi hawajatokea Tanzania. Yaani huwezi kukuta watu kutokea Tanzania wako pale wengi, au sio? Lakini watu kutoka Nigeria, Uingereza wapo wengi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.